Malaika, I'm not good.
Are you not good? What's happening?
Nipe kwanza tested my time.
Ehe,
Mnilipe mkiwa red.
ehe,
Mnilipe kwanza.
ehe.
Mimi nimechukua time yangu kuwa watch, tunangoja surprise. Mnatuambia mnaachana, like seriously?
Najua hiyo ndio kitu kila mtu alikuwa ameogojea. Mm?
Hatuko sawa, imagine. Hebu tuambieni ni prank.
No, no, it is not a plank. Mnajua mimi sinaga ile plank. Mimi ninakuwaga mtu very serious by the way. And ni kitu ambaye tumekaa sisi wote pamoja na tuka agree and it was good for both of us. It was a very good decision for both of us.
Apostle anajua hiyo.
Hata yeye amejulia hapa hivi, nyinyi mkijua amejulia. Hata kabro wangu amejulia hapa hivi, ndio umesikia akiwa ameumia sana kwa simu. Hakuna.
Iko serious.
Yes, tulikaa tu sisi wawili. By the way, tuliongea 4 good hours. 4 good hours.
Mi sina maoni, sina maoni basi kama imefika pale. It's a good decision cause mimi hata nakumbuka nikiachana na ex, tuliachana na hii design, but sasa unajua mi sikuweka kwa kamera. So si vibaya kuachana na hiyo design, ni poa.
Ndio. No, iko poa sana.
Si ndio?
Kwa sababu najua mi ni mtu wa mtandao. By the way, hata mimi ndio wakati tuliongea nilimwambia juu mi ni mtu wa mtandao na kila mahali kila mtu anaandika hapo hivyo Malaika and Fred, Malaika wed Fred, Fred wed Malaika.
Bila
So nikaona itakuwa too much na wakati tumeongea huko maybe behind the curtain tumesema nini juu ya yale maamuzi tumefanya tukiyafanya huko nyuma na mitandao inasema hivi, ukipata msichana mwingine kuna vile anaweza umia, maanake sisi ni wanawake, unaona, juu kuna vile ule mwanamke atasema ah, na huyu ni nani? Kila wakati watu wanasema nini, yani watu watasema hivi, watasema hivi, so tukaona ni vizuri kwa sababu hakuna haja maybe akipata msichana mwingine ataumia kwa vile watu wanasema Malaika na Fred, unaona? Juu mimi ni mtu wa mtandao na watu hawezi wakakosa kuongea juu watu wataongea. At least saizi analyzers wamepata nini, topic. Kulikuwa kumenyamaza sana.
Mmefanya vizuri, mmetupatia kachai.
Nimewapatia kachai, si ndio?
Hata nishaiba chai ingine nishaiba.
Ehe. Yeah, so mimi ndio ninajua at least mumepata chai na sio chai tu, hii ni very kitu serious na tumeifanya in a mature way, mahali yani mwingine asiumie pale ama mwingine aumie pale, ni vizuri vile tumeiweka wazi hivi, unaona, hata kama hatukuweka ile mahusiano yetu ya kwanza tukayaweka wazi, at least hii tumeiweka wazi hii ya kuachana kwa uzuri.
Ehe.
Unajua wazungu, unajua nimekaa kwa hii country now is about like 25 years na kwa wazungu wengi hata wakiachana hawaachanagi kama vile Waafrika huwa tunaachana. Huwa wakiachana hata utawapata wakikula pamoja, wakienda hata holiday pamoja, yani wakifanya mambo mengi pamoja, yani bila yani mafaragano. Na hata kama wako na watoto utasikia hata wanaenda wanapanga mpaka holiday na watoto. Hata wenye wako hapa Europe maybe wana understand ile kitu ninasema, hiyo ni ukweli. So mimi nikaambia Freddy, I think we shall do it this way kwa sababu hii ndio itakuwa muhimu sana kwetu mimi na wewe, cause I still need him maybe in some way. Yeye ni DCI, kuna mahali naweza mhitaji, unaona? Mm? Aya, na mimi niko hapa hivi, na mimi niko hapa mama, labda kuna mahali anaweza nihitaji maybe kitu ninaweza kuwa ninaelewa na yeye haelewi kitu ya hapa, na mimi naweza msaidia, unaona? So ni vizuri kukua ile na ile, yani inaitagwa aje, yani ile kuachana kwa amani, unaelewa?
Anyway,
Mm?
anyway, Malaika, mimi I think ile nilikupatia ya kwanza nitairudia.
Yes, ndio.
Na watu wengi wanadhani ndoa labda ni kitu rahisi, ndoa si rahisi, na usiingie kwa ndoa juu ya umependa mtu na kuna vitu hujaangalia, na kulingana na ndoa unahitaji maombi tena sana, Na mmesikia Fred akisema ni vizuri aondokee hivyo, mmeachana kwa uzuri kwa sababu nyinyi mko mbali mbali, unaona?
Uh-huh. No, si rahisi, ni ukweli, ndio. Ndio, ni ukweli kabisa.
Na si vizuri mkae mbali, si vizuri mkae mbali alafu kupatikane na mwingine anafanya, unaona?
Ndio, ni ukweli.
Fred amesema ukweli, Waluya naye na Wajaluo, hiyo naye ni uongo. Akae wiki moja bila kugonga, I know, hiyo ni uongo.
Ya, hata yeye amesema kuna chakula huwa mnakula huko na huwezi ukakaa 6 months.
Yeah.
And mimi si mtu ambaye nimeplani nirudi nyumbani every other weekend. I am not that rich. Ati kila weekend napanda ndege na kuja Kenya ama kila month napanda ndege na kuja Kenya. I am not rich. Mimi hata nikikuja Kenya kuna wakati nakujaga only 3 days, saa zingine 6 days, unaona?
Ehe.
So hiyo itakuwa kidogo sana kwa watu wanapendana, unaona?
Hiyo ni kidogo na
Ni kidogo sana kwa watu wanapendana. Hiyo 6 day ni kama yani kufunga macho na kufungua. Na mkiwa mnapendana, mnafaa mnapeana time kitu kama 3 weeks in row, and then you must not stay like 3 months again. You need also to see each other as quick as possible. Lakini hii ya kwenda maybe kama saizi nimekaa bila kuonana na yeye, ilikuwa mwezi wa tatu, nilitoka 31st mwezi wa tatu, so hatujaonana, unaona. Na vile nimekuwa Kenya, nimekuwa huko only 3 night only, so na wao walikuwa wapi TZ. So unaona hii ni mambo ambaye inaweza kuwa na tatizo mingi sana, unaona. So ni vizuri kukaa hivyo, alafu mnakuwa marafiki, cause ni vizuri unaachilia ule mtu na amani na unambarikisha, anaenda kubarikiwa na mtu ambaye anaweza kuwa wa karibu, unaona.
Ehe.
Yes.
So Malaika, mimi naweza kuadvise, eh? Wewe rudi kwa magoti, waambie Mungu, mume ni yupi, mume ni yupi.
Ndio,
Kama ni wakule basi itakuwa vizuri. Na I think Fred kwenye yako, Fred ni mtu anatembea na pastor mara mingi, na kama make decision iko hivyo, but I'm very sure Apostle atamwombea na atapata bibi very soon, hata kaa na wasichana pia ukikambo huwezi kosa.
ndio, ndio, ndio,
Sasa ni wewe uombe Mungu akupatie mke, mwanaume mzuri yule ambaye mtakaa naye, mtu ambaye mtaendana, mtaelewana.
ndio, ndio,
Unaona, mambo na distance relation inaweza kuwa ngumu kidogo, na upande wa ndoa si rahisi, so you need to make a good decision na mwanaume mzuri, na si kila mwanaume ni mwanaume ambaye atakuwa baba ama husband.
ndio, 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 ndio.
Kuna wengine ni boys, kuna wengine ni boys.
Mhm, mhm,
So I'm sure utapata mwanaume mzuri, na hii kitu imesumbua sana kwa mitandao, maana mmekuwa mkivurugana na wasichana.
ndio, yes, ndio sana.
I think umemake peace. Yes, sawa, wasichana wakae wakijua hamko pamoja na
Yeah, nimemake peace. Yes, you are very right there, kwa sababu unajua wanawake wengi walinifuruga sana, na unajua hiyo kunifuruga sasa saizi kuweka wazi imefanya hata wao at least kuna kitu wamerelease kwa roho yao, at least wamejua now I'm not there and I am single and I can mingle and he's single he can mingle, so at least kila mtu amekuwa na amani yake, unaona, kwa sababu we vita za mtandao zilikuwa ziko nyingi sana mpaka watu yani unaenda unaniroga tu na mimi siko pale, unaona. Lakini saizi msiniroge, niko peke yangu, na msiniroge, msimuroge pia, muachieni sasa nini I enjoy, mnaona, so msituroge
Sijui kama Fred wanafanya Fred ajione keki bwana. Hey, Fred yani wasichana mnafanya Fred ajione keki.
ati mm? Kuna comment ingine nilisoma hapo, kuna comment ingine nilisoma hapo hivyo, I think it was 4 days ago. Nilisoma na nini na huyo mwanamke alikuwa ameandika hapo hivyo, alikuwa ameandika kwamba wajaribu warudiane wataona. Yani alikuwa, yes, alikuwa ameandika wajaribu warudiane wataona, wajaribu warudiane.
Jesus. Na
And mimi niliangalia ile comment mpaka nikasema if this person really know, unajua mimi ni mwanadamu, unaona, and I can make my decision, he can make his own decision.
kuna wengine
So wenye walikuwa na comment kama hizo, mimi nawaombea, nawasamehea na pia ninawaombea pia ati nawaombea yani even in your future. Mnaona, mnajua pia kuna watu pia walikuwa wanataja mtoto wangu mahali hayuko. Unaona, mtoto wangu hata si mtu wa mitandao. By the way, Hata ndio aone ati nini niko kwa, hata ajuagi niko kwa mitandao.
Mm.
Hata kadada kangu kenye mmekaona kwa mitandao mara ya kwanza na muintroduce, huwa si introduce watu wa nyumbani by the way, lakini ni vile kameingia. So kadada kangu sijui hata naweza nikasema aje cause watu kweli wamekuwa na ile wivu sana, wivu sana, wivu sana.
Mm.
I don't know why. Maybe kuna nyota ambaye ilikuwa inawachoma sana, but now you guys can be very happy.
Mm. Mm.
Juu mi najua kuna watu wako very disappointed. Messages zimekuwa nyingi sana hapa hivi nini, hata saizi tukiwa tunaongea hapa hivi kuna message nyingi sana zimeingia kwa WhatsApp na watu, kila mtu anaandika na maemoji za kulia, ma missed call nyingi sana.
Mm.
Kila mtu ana
Mimi Malaika, namba yangu si unaijua?
ndio ndio.
Nataka malipo. Mwambie Fredi nataka malipo yangu.
Eh, unataka malipo juu umetumia muda wako.
Ambia dada. Mimi siwezi kaa chini hivyo vyote, mniambie mmewachana. No, haiwezekani.
Utalipwa dhamana, utalipwa dhamana na God.
Sasa mpatie tafadhali.
Utalipwa dhamana. Sasa ile kitu iko Doreen ni kuombea kila mtu, maanake sisi si maadui. By the way, we are very good friend and I don't think I'm going to make enmity to anyone. Hata akipata bibi, we are going to stand with him as our AJ and that will be happiness for us.
Mhm.
Unaona? Juu unajua sisi ni watu ambaye tulijuliana kwa mtandao.
Mm.
Kama singekuwa kwa mitandao hatungejuana na yeye, si ndio?
Mhm. Sasa kuna watu wanasema hii harusi ilikuwa ya date 13 December,
Ndio, ndio.
ni kitu tutasikia tu pap, itakuwa surprise sasa ya wedding. Sijui sasa hawa watu, kuna watu waamini.
Watu bado wanaamini kuna harusi Disemba.
Kuna harusi December, mmeamua kucheza chini,
Up to US $50,000 credit line. Enjoy flexible payment terms. Factory direct sourcing. Free up cash flow. Pay in 30 or 60 days.
Shake and win millions of prizes with the AliExpress $1 challenge. Get unreal deals for just $1. Win $10,000 in flight credits and a $3,000 AliExpress shopping spree. Download, Shake, Win.
kucheza chini.
Mhm.
Mm.
Hapana, hapana, hii kitu iko mimi wasifanyagi plank.
We, mambo ni mengi.
Unajua kuna tuna hawa nini kina Diana Bahati na Bahati wanaweza hata wakakuja na waseme wameachana mpaka wanafuta mafoto huko kwa Instagram, wanafanya everything, alafu the next day nyinyi mnang'eng'ana huko kwa mitandao, wameachana, wameachana, boom, wanatoa wimbo mpya
Mm. Nikuulize sasa, mtafanyiaje kabro ketu Senior Dave, mtamfanya aje?
eh?
Cause ameinvest kwa hii love, mtamfanyia nini? Cause nimesikia akilia, mtamwambia aje?
Oh, by the way, I love, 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 love my kabro so so very much and
Mhm.
hata nimemtumia message nini, nimemtumia message ya join, lakini najua ako down. Umesikia wote wote mpaka kina Elvis, they have become my good family, my big family, Elvis, Champe na anaitwa nani huyu mwingine na Tycoon.
Mm. Mhm.
So umewasikia wote kwa simu and I feel so bad, eh?
Director Lee.
But I think we have to accept the will of God, you know?
Oh. We, but anyway, wacha nikuambie hivi Malaika, I'm sorry to say this, eh?
Yes,
Let me hope penye Fred hatasikia hata nielewa vibaya na upande wa Waluya ama Wajaluo kuoana na Wakikuyu inakuanga ngumu sana.
ndio.
So hata wakati mmeachana hivyo, I think it's a good decision because unaona Fred angekupenda labda, but ingefika upande wa ule kule kwingine, unaona Sasa ma relatives from the other side labda wangevuruga kidogo.
Oh, ndio. Yeah. Oh. Mhm.
Sijui kama kuna mtu ananielewa kwa comment section.
Mhm.
Yes, ni ngumu, sio rahisi, mambo na ukabila.
Oh, by the way, wewe ni Mbaruya?
Mhm.
Oh, so Wabaruya na Wajaruo ndio wanaoana.
Hawa watu wanakuanga na ukabila mbaya, it's either wawane Wajaluo wenyewe kwa wenyewe ama Wajaluo wawe Waluya, inakuanga hivyo. So hata kama Fred alikupenda yake yote, basi upande wa relatives maybe wangekubali, unaona?
Mhm.
So inakuanga hivyo.
Mhm.
Mi nasema ukweli na si uongo.
Oh, really?
Mtu anasema Doreen, acha zako.
Ehe.
Ehe, mwingine anasema Doreen nilikuwa nimemwambia mara kitambo. Mhm.
Ehe.
Ni iko hivyo by the way, iko hivyo, iko hivyo. Mimi naelewa chenye nasema.
Ndio.
But anyway, mme make good decision sana. Na mi najua Fred hata kaa soko, mimi wasichana wameanza kusumbua.
Yes.
Ai, ladies. Malaika amewaondolea stress.
Eh, Malaika amewaondolea stress kabisa.
Malaika ametoa jam. We kila nimekuwa nimeona wengine hadi wanaomba namba kwa line.
Malaika alikuwa kisuizi cha watu wengi. Saizi kila mtu sasa ako free.
Mm? Mm. Wengine wanasema Doreen ukweli, wengine wanasema wacha wacheza chini. Semeni ukweli, semeni ukweli, kwani mimi sijalelewa Western? Yes, mwingine anasema Doreen sema ukweli, upande ule mwingine ungeleta shida. Yes, wangeleta shida. Wao kwa nini ameoa ile kabila ingine?
Oh, Doreen, unajua mimi mpaka mambo ya Wakikuyu mimi sijuagi sana. Unaona, juu nilitoka Kenya nikiwa mdogo by okay, wacha niseme nilikuwa si mdogo, nilikuwa over 18 and hii mambo ya nini ya hata ya Wakikuyu vile Wakikuyu wanaonaga vile wanaendaga wanapatiana mali sijui kidogo kidogo hivi sijui inaitagwa nini, mimi sijuagi hizo vitu, unaona.
Mm. Mhm.
Na sasa hata mambo ya Wajaluo mimi najuaga tu ukipenda mtu mimi I don't care about the other people who what they will say ama huko kwao kuna kuaga mila zinakuaga aje, lakini wewe unajua umekaa huko, wewe unajua mambo za Western, mimi sijuagi hizo.
Mhm. Mambo na mila huwa wana consider sana, hata sisi kikwetu ulikuwa unaambiwa usiole kabila fulani, usijaribu kutuletea kabila fulani hapa.
Ndio, ndio.
So hizo vitu ziko, kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanakataa, na mkatae mkijua kuna wengine bado wako kwa vimila. Na upande mwingine, wacha nisiseme ati nachoma, nisisome.
Oh, ndio.
Yes, so mambo kwa hivyo ni hivyo kwa ground.
Ah, okay.
I think wapita comment section, umesikia wengine wamesema yes, hapana.
Ehe.
But anyway, mimi kitu naweza ambia fans, fans itabidi turidhike, but sasa kuna wengine wanasema nisitoboe siri, labda mnacheza chini isikuvunje moyo.
Mhm. No, but mimi naweza kaambia watu, mimi unajua kuna watu wamenijua kwa hii mitandao from 2017 actually, 2017.
Mm? Mm.
Mimi si yule mtu ninakuaga na filter kwa hii mdomo. Mimi ni mtu wa kuongea ni ukweli, and that is why pia niliamua tulete hizi mambo hapa hivi kama surprise. Na pia mimi si mtu ninajuaga kusema uongo, unaona? So hatufanyi hii si prank. Kuna watu wameandika sana, naona wakisema ni prank, lakini naweza kuambia hii si prank hata kidogo. I'm not going, si music inaenda kutoa kesho ama movie. No. Unajua kuna watu wengine wanafanya hivi alafu kesho mnasikia kimovie kimetolewa. Unaona? Ama mnastukia tu yani nimetoa wimbo. Doreen uko hapa ama umeenda? I think Doreen amehang, simu yake imehang, anaonekana tu oi, anaonekana tu picture. I didn't see it coming and I am so disappointed. Usijali QTJC, everything is okay. Tuombeane tu. Siku hizi amuna cha kabira, God will give you a man which will Doreen I think nini alihange alafu akashuka. Mtu mwingine anaweza request hapo hivyo alafu tutatoka. Niko na kitu kama 45 minutes again. Na si Wajaruo wamejaza Wakikuyu. Yeah, by the way, nishaona kama Babu Owino by the way ameoa Mkikuyu. Watu wengi wameoa Wakikuyu by the way. Doreen amehang actually. Doreen amehang.
Oh, umerudi tena?
Tired of brain rot games? Duolingo is here to slap your neurons awake. We turned language, chess, math, and music courses into games where you actually learn, fueled by science and maybe.
Oh, ni wifi ilisima, niliona kama umehang.
Ilishtuka tu imerudi lakini.
Ehe,
Malaika, naona fans wako na mixed reaction, but sasa itabidi wamekubali venye hali iko.
ndio. Wako na?
Wako na mixed reaction huku.
Mhm.
Kuna wengine wamekataa, kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanasema yes. Kuna mtu nimeblock hapa ame type hiyo message ama kusema venye amesema, but kusema ukweli Malaika,
Mhm. Mhm.
kama mmeamua hivyo, mimi nasema ni sawa, na wacha muombeane mazuri.
Kuna watu wanasema mimi ni kabila gani? Ukiona mahali inaandikwa Kimani, Kimani ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu, Mugikuyu original.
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 Oh, Malaika, unajua hata nimesema hivi kwa nini?
Mhm. Hata Raila Junior ameoa Mkikuyu, watu wanasema hapa,
Na ni Mjaluo.
na ni Mjaruo.
Ni wachache sana. Unajua watu wamesoma sana, sometimes they don't consider mambo na vimila, but wengine watu wengine bado wako kwa vimila ndani.
Mhm. Ndio,
Sasa unaona kama mimi
ndio.
sijui niseme ama nisiseme, we hiyo ni family issue, acha nisiseme.
Ah, sema tu.
Ai, wacha nisiseme hiyo, labda nitakwambia behind the camera.
Okay, ndio.
Sasa mi nilikuwa nataka maybe ulete nani anaitwa aje huyu nani anaitwa aje Dave, hata namsahau kwa nini. Nataka ulete Dave tuone ata react aje kwa amelia yake yote. Dave amekuwa akitetea hii ndoa mpaka watu walikuwa wanamwambia it's like Dave anafanya biashara kati ya Malaika na nani na Fred.
Mhm.
Yeye alikuwa na benefit, sijui alikuwa anamaanisha aje?
No. No, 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 no. Kitu moja naweza waambia, unajua nini Senior David ni kabro kangu, by the way, we do respect each other very much. Unajua kabila unaweza ukapenda mtu unampenda, yani ni kama blood brother. Naye ananipenda kama blood sister. So that is how we are. And nini, so hii kitu unajua pia yeye imekuja in a surprise. Unajua kama tungekuwa tumemwarifu hiyo siku tumekaa na Freddy tukaongea, I think angekuwa sawa. Unaelewa? Lakini tukuambia mtu yeyote, tulisema wacha hii waisikilie kwa nini kwa mtandao.
Yehe, ehe.
So that is what we did. Tukasema tusiyemwambie mtu yeyote. So hata yeye saa hizi unajua lazima achukue time ya kuswallow, unaelewa? Huwezi ukachukua tu kitu hivi na uswallow, sitakunyonga.
What if watakaa chini?
Lazima kwanza uchukue time kwanza ndio uone vile utaswallow hiyo maneno, manake ni nini kitu mpya imeingia kwa mdomo wako, unaona?
Apostle achilia hii ede. Apostle, I'm Joshua.
Ati yeah.
Apostle. Mimi ni Joshua, awachilie hii. Hawezi. Apostle hata kubali.
Hata yeye amesikilia hapa hivi, nimemwona kwa comment by the way, hata yeye amesikilia hapa hivi leo.
Mbona mnamwangusha? Mbona mkumwambia like he's your spiritual father? Cause ulisema mwanzo aliwaombea. Alafu mna break tu hivyo tu bila hata kumwambia, like seriously? Hata hayuko salama by the way, hayuko sawa.
No, hiyo.
Mmeguza wengine.
So itakuwa sawa, tutaongea na yeye behind the curtain.
I'm very sure kubali iende.
Unajua nini, hii ni kitu unajua vile tu alikuwa anatuombea wakiwa na kabro, hivyo hivyo tu pia watatuombea na kila mtu aweze kuendelea tu na maisha yake tu vizuri. So I think Raila Junior ameoa Mkikuyu. Okay. So usiwe na wasiwasi. Nimemwona hata yeye alikuwa hapa kwa nini kwa comment na sikuona akisema kitu mbaya.
Mm.
Ama akisema nini disappointed. So labda pia alikuwa ameonyeshwa na Mungu already kitu tumediscuss, you never know.
Lakini unaona mimi naweza kuambia hivi Malaika, si ati nimesema mambo bila ni kudiscourage, but nimekuambia tu just in case bado mi najua mnaweza pendana cause Apostle hata wachilie iende, Senior Dave is going to work on it.
Ndio.
So in case mambo irudi sawa sawa, ukae ukijua kuna kwamba mambo kama hiyo, then usiangalie kule umeolewa, usiangalie mambo ya relatives ati sijui watasema nini, unaangalia ndoa, maana ndoa ni ya watu wawili. Wakati mnakaa pamoja mnaombeana, ni nyinyi wawili. Hata Biblia inasema wawili watapatana, washikane, wakuwe nini, kitu kimoja. Sasa kuna mwingine atasema yeye ni Mkikuyu, lakini mamake amemkataza asioe nini Mkikuyu, unaona?
Ndio,
So unakuanga tu just in case kitu kama hiyo iko, wewe unakaa ngumu, unasema nilitaka ndoa na nimeipata na hapa siondoki, ni Mungu anisimamie, ni Mungu anipiganie.
ndio, ni ukweli. Ndio.
Ladies, wanawake ndio wanatunza ndoa na maombi. Ndoa inatunzwa na maombi. Mwanaume anaweza legea, usiwache mwanaume alegee alafu pia wewe unalegea. No.
Ndio,
Fredi kama amelegea mahali, wewe usilegee. Na Biblia inasema mwanamke mzuri ni yule anatunza ndoa yake,
ndio,
anabomoa kwa mikono yake mwenyewe. So nimekuambia hivyo nikijua labda kutapatikana marafiki, labda marelatives, maybe majirani watakuwa against that thing.
ndio, ndio,
'Cause hata kule mimi nimezaliwa kuna vitu kama hizo, so kuna mambo na vimila, unaelewa?
yeah, ni ukweli. Ndio.
Yes. So nyinyi mkae chini muone mwa mchezo, ambieni Fredi awache mchezo na anitumie nini malipo yangu, mimi sitaki hiyo mchezo.
Eh,
Malaika, Malaika, nataka malipo yangu, you know my number.
amekuangusha. Eh?
Kama mtanilipa mrudiani ama mnilipe. Time is money.
Tutakulipa na maombi na tutakulipa kwa shukran kwa kutuombea mazuri na wote ambao wamekuwa wakituishia mazuri, shukran.
Mm?
Unajua mi nilikuwa hata nacheka sana mpaka nasikia tu kufurahia nikiona vile mnaandika mambo mazuri, Malaika wed Fred, Fred wed Malaika, harusi tunayo hatuna. Hiyo kitu ilikuwa inanifurahisha sana, but I knew that it is not going to work, but nini ndio maana tukasema afadhali sasa tufanye hivi, unaona, ndio at least tuseme mtu akinichumbia asiwe anaona kule pia kuna mtu mwingine pale, mbona watu wanasema hivi?
Mm.
Ama naye mtu akimchumbia aseme ah, na mbona hapo kuna mtu ambaye anasema hivi, unaona? So at least unajua ikiwa open hivi, at least we are good to go, unaona?
Mm.
Hata saizi labda kuna kitu ambaye imeachilia, kuna kitu ambaye huko nyuma ambaye imekuwa mzuri.
Mm-hmm.
Saizi kuna watu wameanza kujitayarisha vile wanaweza maybe kumchumbia ama wanichumbie, unaona? So at least kumekuwa na mwanya na kumekuwa na nafasi, yani we are vacancy now.
Mm. Malaika, nikuulize, unajua wewe ulikuwa umependa na ulisema ukipenda huwa unapenda once kabisa kabisa.
Eh, ndio sana.
Uko sure umeachilia Fred? 'Cause ulipenda mwanaume sana.
Yes. Mimi vile nilisema kweli, mi nikipenda mtu huwa ninapenda kabisa na huwa siangalii nyuma. That is me. Na
So umemwachilia kabisa.
kama nime
Umemwachilia kabisa.
Yes, I do with a good heart and in good faith.
That's a good decision by the way. Umeifanya vizuri. Msikuwe mnavurugana, kuvurugana si poa.
Yes,
Watu wasivurugane wakiachana.
no, si vizuri.
Hizi comments zako hazisongi.
Ndio.
Umefanya aje? Mbona comments hazisongi?
Naona zinasonga ama ni kwako hazisongi? Kwangu bado zinasonga.
Oh, kwangu hazisongi. I don't know why.
Why campaign?
But anyway, Malaika. We, he, tumepumua basi.
Mumepumua?
Tumepumua. Tumepumua. So kuanzia leo hakuna vurugu.
No, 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 no. Hakuna furugu. Na kama hata kungekuwa na furugu zingeanza tu hapa hivi, hapa hivi tu tukiwa hapa hivi, unajua mahasira mahasira. So ukiona watu wameongea kitu nini, watu wamekuwa na dialogue mzuri hivyo, amicable conversation, that meaning ni watu ambao wamekaa chini na wameweza kumove on.
Mm, mm,
Malaika na Freddy hadi kifo, hakuna kuachana.
Mm.
We? Hadi kifo. Hatukufi saa hizi.
Bado watu hawajaamini.
Ai jamani we.
Bado watu hawaamini.
Eh?
Ehe, watu bado hawajaamini Malaika wewe.
No, I think ile kitu wataamini, namuombea Freddy apate nini mwanadada kwa haraka ndio wataamini.
Hmm? Mm.
Juu mimi hamutaniona na mtu hivi karibuni.
But
Labda miaka kama nini, miaka wacha hivyo wananiitaga shosho.
mimi venye ni
Sasa mimi ninataka nikifika 50 years ndio nitaweza sasa kunini ku move on. Inaita si ku move on, inaita waje ku collect my pieces and find someone else. Mimi sina haraka but I pray for Freddy.
Unajua
Ehe,
Malaika, unaona wewe ni mtu mnapenda mtandao, mnataka mfanye vlogs zile za nyumba, za house, za family, kitu kama hiyo.
ehe.
Unataka vitu kama hiyo, maisha kama hiyo, vitu vizuri vizuri, but nikiangalia DCI Frederick hayuko tayari kwa hizi vitu za mtandao kwa sababu ya kazi yake.
Ndio, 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 ndio,
Unaona, kazi yake haimruhusu, kazi haimruhusu kabisa. Na tena yeye hapendi tu mambo ya mtandao, cause angekuwa anapenda mambo na mtandao basi angekuwa ashafungua account, but ana unaona.
ndio. No, hatakagi hiyo. By the way, hata tukiongea ile wakati ndio tukakuja kwa hii decision, nilimwambia atafute kasichana ambako akako kwa mtandao kabisa, at least kwa sababu akitafuta ka mtandao kama mimi na nini na
Mm.
This is the Redmi 15C with 128 GB of storage, and sometimes unapata umeitumia your space ina run out. Today, I will be showing you how to free up your space. First, you open your cleaner. Your cleaner automatically scans your device for the cache files, obsolete packages, residuals, and memory. After that, clean up your space. And there you have it. You can do a deep clean of your device. Here you dive deeper into your storage. I can delete my videos, for instance. I can delete that.
akitafuta ka mtandao kama mimi na nini na kanapenda kukua Kameme FM, so kutakuwa kuna FM all the time.
Mm. Mm.
Kukiharibika Kameme FM inarudi mtandaoni.
Na venye tulikuwa tumengoja surprise, we are pregnant. Mlikuwa mnafanya vlogs za kusema we are pregnant, ya kwenda clinic.
Umesikia nini kasista kangu kamesema, hiyo surprise, ama maybe you had to say you're pregnant.
Mnaenda clinic, Freddy amebeba mtoto kwa nini, kwa mkono na Jesus. Oh yeah.
No, by the way, ukiwa mtu wa mitandao inakuwaga raha sana by the way, because you do things, you know, you can brag about everything.
Alafu
By the way, that is my happiness. And for me, yani like hata nilikuwa nimesema, unajua mi ni mtu wa jokes, ni mtu wa kupenda kuongea. I said like nikiolewa na mtu ambaye ni wa mitandao, lazima tutafanya ujinga. Hiyo ni ukweli, tutafanya maujinga nyingi.
Sasa hiyo Freddy hana hiyo time by the way, ako busy.
Hiyo ni guarantee. Hata kwanza nina kuprank, unaingia tu kwa mlango na kuprank.
Mm.
Hata ukinichapa kofi, bora hiyo nitaiweka kwa mitandao. Hiyo ni yaani nakuprank, lakini ukinichapa kofi watu waone kaa ni mtu wa maasi. Na kuweka tu kwa mitandao tu.
Ngoja, kuna mtu anasema Doreen kuja pia na mzee wako. Harriet anasema nilete mzee. Mi siwezi leta mzee. Baby stop. Enda. Mzee siwezi leta kwa mtandao cause watamng'ang'ania tena. Mnataka tu vurugani? No, mi sitaki vita na mademu. Sitaki.
By the way, ukiwa kwa hii mitandao lazima ujue nini, kuna hiyo kung'ang'aniwa. Mzee wako lazima ang'ang'aniwe na lazima unajua unaonekana na watu wengi.
Mhm.
Mtu kama Senior David Kabro, yeye ni mtu anasemaga anapenda kuspread love, unaona, na ni mtu ambaye anajulikana na watu wengi, unaona.
Ehe. Mm.
So lazima kukuwe na ile, lazima Anita akuwe very strong woman, unaona. Juu asipokuwa very strong, kuna vile atakuwa akiona huyu mzee wangu kuna mtu anamtaka, kuna huyu amefanya nini, unaona vitu kama hizo.
Mm. Mm.
So mitandao inataka watu very strong, unaona. So lakini hadi
Mimi wangu sitamleta, nisidanganye. Mafans, I'm sorry, fans, I'm sorry. Sitaleta wengine, I'm sorry, sitaleta mzee hapa kwa kamera. Wacheni mnione mimi peke yangu.
Mhm.
Mkinivuruga mnivuruge peke yangu na msidhani mtanikosesha amani. Kuna mtu huwa anadhani ati akinivuruga sitakula, mimi nitakula na siwezi lia.
Eh.
Silii. Mtu anasema Doreen kwani tunamkulia kwa screen, tunamkulia kwa screen. We, Irene, fear men. Unajua unaweza leta mwanaume hapa hata unashangaa alipata aje namba ya fan. Hmm? Fear men.
Ni kweli.
Ikifika mwanaume waogope.
Mhm.
Mwanaume ni wako akiwa kwa kitanda, hao watu wakitoka nje wana spread love. That's why nimesema ladies, shikilieni wazee wenu na maombi. Akikimbia kwa side, we kimbia na sadaka kwa madhabahu.
Mhm.
Atakuwa anaenda kwa side chick, stima inazima. Akirudi kwa nyumba stima iko sawa kwa sababu ya dhabihu.
Mhm. Yes.
Ladies, akikimbia kwa side chick anapeleka 5K, we kimbia kwa kanisa na dhabihu yako.
Mhm.
Akienda huko stima inazima.
Ndio.
Hmm?
We?
Watu wananielewa.
Akienda huko nini unakimbia na madhabahu, akienda huko stima inasima.
Mm. Mwingine anasema breaking news kwa apostle.
We? Mhm. Okay. Tena ingine.
Don't married. Hey, mtu anasema watu wana force marriage.
Eh?
Doreen forcing marriage surely. Hakuna cha kuforce marriage. Francis sema ni nani? Unajua wazazi wetu wangekuwa kuondoka basi leo hii ungekuwa na siblings 8 ama 10, kila mtu na babake. Inafaa ukae kwa ndoa, kaa ngumu. Biblia inasema kaa kwa ndoa yako na ushikilie, usikuwe mwanamke mjinga wa kubomoa. Kaa hapo, akivuruga vuruga na hiyo design nyingine mkae. Ndio maana boma iko mpaka wa leo, ukienda nyumbani unapata baba na mama. Mama alikuwa shujaa akakaa pale.
Mom, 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 mom,
Mm.
Ni ukweli.
mom, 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 mom,
Mtu anasema Doreen, how much do you want Fred to pay you?
Eh,
mom.
Yes.
waambie.
Yeah, daddy.
Mhm.
Bibi,
Mimi hata sitaki Fred anilipe.
Bibi,
Nilisema time is money. They have wasted my time.
Time is money.
Wanibaie soda nisikie vizuri.
Eh?
Mm? Mlete tu Doreen tumsalimie, sisi tuliwachana na wanaume, umebaki kutafuta pesa. Siku hizi wanaume wanalindwa jamani, mtu asikudanganye, si ndio Malaika?
Ndio.
Mi nakuambia upate mzungu huko majuu, uzae mzungu.
Ah, mimi.
Mm.
No, mimi saizi sitafuti mtu. Najua wameslide kwa DM wengi sana. Hata wanajijua wengine, hata wako hapa hivi. Kwa DM yangu kuna watu wengi wameslide na wanajua majibu yangu.
Washa wanaume, wacha niwaambie hivi.
Majibu yangu inakuwa majibu yangu inakuwaga direct. Ah, wako hapa hata wengine wananiwachi wako hapa hivi. DM yangu zimejaa sana.
Mi naweza wacheka nikisikia kesho kuna surprise kwa apostle ya kuvalishana ring. Na watu anasema wameachana. Nisikie kuna nini surprise ama hiyo nini wedding ya December.
Eh,
mom, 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 mom.
Mm? Mm?
itakuwa surprise. No. No, lakini nini watu lazima nini accept our decision and I feel actually good and he feel good and we are in a good term.
Mm.
Sisi ni marafiki, si marafiki wa vita and
Mm. Mm.
sisi ni watu ambao kweli tulikuwa tumependana, lakini mahali imefika ni vizuri kukaa marafiki. Hatuna vita kabisa kabisa, hatuna vita na
Ndio vita si vizuri.
yes, na reason ambayo ilifanya by the way tufanye hivi ndio watu kwa mitandao at least watulize boli, eh?
Vita mm. Mm-hmm.
Wasiwe na ile nini kila wakati. Kuna wengine wanakuja, wewe ni mzee, wewe huwezi ukazaa, vitu kama hizo. Sasa tuliza boli, wachana na mzee akae tu hivyo peke yake. I'm very happy to be me and also I'm very happy pia wenye wanasema siwezi nikazaa mtoto, Mungu ndiye anapeana mtoto. Naweza kuwa mi nataka mtoto lakini Mungu akose kunipea kwa sababu yake, unaona?
Mimi nilikuambia
Ninaweza kuwa na pia unaona, naweza kuwa niko mdogo na Mungu pia ninyime kwa sababu labda ameona mimi si capable wa kuangalia yule mtoto, unaona? But Mungu akinipea, ndio, ndio, ndio,
Malaika, nilikuambia Malaika, nilikuambia rudi kwa magoti. Kama Mungu aliamua Fred ni wako, Hata ipite miaka ngapi, amwachani.
ndio, Mhm.
No, amwachani. Na kama si wako basi ni Mungu atamuondoa. Wacheni hiyo meeting mnakaa watu wawili, kalenda yenyu Mungu ndiye ako nayo. So kama ni ukweli mmeachana, hiyo ni mambo yenyu.
Ni kweli. Ndio.
Kalenda ya Mungu, kalenda yenyu Mungu ndiye ako nayo. Mnaweza kuwa mko na mchezo ati mna meeting watu wawili.
Shukuru Francis. Shukuru Francis anasema suti yake nini? Anasema anaitwa Shukuru Francis anasema Malaika switi yangu kweli nisifae, ndoa lazima tuwaombee. Hapana, mimi naomba tu msiombee hii ndoa kwa sababu hata mkiomba na kuna watu wamesema Fred ali move on kitambo sana, alikuwa hayuko huko and either ali move on kitambo ama ame move on now after we spoke about that.
Hata mimi, yes, hata mimi nilikuwa nishakumbuka hiyo by the way.
Msiwe na wasiwasi, so maisha ni yake na pia maisha ni yangu. The best thing kwa hii decision tumemake, kila mtu ako na amani, si ndio? Hiyo ndio kitu ya muhimu sana.
Mm.
Na unajua kama nini tungemake hii decision tukiwa kila mtu ako na mahasira, I think kungekuwa na vita za kimataifa, na watu wengi wananielewa mimi kwanza nikikasirika na kuwaga mbaya sana, alafu mahasira yangu ni ile ya poa poa, alafu nafurahia the next day, unaona?
Ama ndio maana Fredi ameogopa.
Ati?
Ama ndio maana Fredi ameogopa, amesema we mambo ya mitandao mimi sitaki.
No, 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 no. Mimi mwenyewe mambo ya mtandao mi naipenda na siwezi nikatoka, unaona?
Mm, mm,
So hata in my next relationship mtu kama atanipenda na hataki mitandao, then atakuwa akijidate peke yake.
mm.
Aha. Ama atakuwa akikaa huko behind the curtain asiseme lolote, kwa sababu hii mitandao saa zingine naweza amka niongelelee vitu zingine ambaye mume wangu hapendi, si ndio?
We. Mm,
Na tuseme kama saizi mume wako si kila kitu ambaye anasikiaga ukiongea, saa zingine labda anajisikia kichwa anasema we baminto, anasema we murahu, mnasemaga we murahu na ile Kibaruya, we murahu, we muramu, eh?
mm.
Anastuka anasema hii bibi yangu amesema nini hapo hivyo, unaona? So hizi mambo za mitandao inataka watu, hata ukiona watu kama kina Bahati, kuna hao kina commentator ni watu wakubwa, ni ma content creator wakubwa.
Mm. Ehe.
Hawa kina Pluto ni ma content creator wakubwa.
Mm.
Nini imeenda tena?
Kwako.
I think ni internet inaenda ikienda, naiona hivyo.
Mm, mm,
Ndio nasema nini, kwa mitandao kuna watu wengi, hata Bill Gates by the way, he's a very rich guy the whole world. Eh? And si aliachana na nini mtu kama mimi kamaskini ambako kana vitu yani kako tu hivyo hai. So hii relationship yetu kuifanya vile tumeifanya kwa heshima, kwa sababu ndio kusiwe na mtu yeyote ambaye atakuwa akisema huyu alinifanyia hivi ama huyu alinifanyia hivi, unaona?
mm,
New users get $30 off. Fast delivery. Search G999 now and get a first timer.
Alinifanyia hivi, unaona? Kwa sababu najua kuna mambo mengi sana ambayo watu wanaweza nini wakakaa chini wakaelewana na wakaona kwamba hii ndio the right decision for both of us, and that is what we did, and we are very happy and there is no plank here by the way.
mm, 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 mhm,
Na ndio nimesema ninawashukuru sana watu wote ambao walikuwa na positive comment. Mi najua kuna wengi hao walikuwa na negative comment, pia nyinyi nawasamehea na ninawapenda sana.
mhm,
Na pia nyinyi kama nyinyi ni watu wadogo ama young, mimi nawaombea saizi kila mtu ako na vacancy, yani mingle, yani single and they can mingle.
mm.
We are now free. So wenye walikuwa nasema mimi ni mzee, so you are nini, you are free to go and mingle, and I'm free also to go and mingle na wazee. Kuna mwingine ameniwishia mzee wa 8 years and I that, eh?
Huyo hata nimemtoa kwa channel yako, nilimuona na alikuwa anarudia.
Oh, ulimtoa?
Watu nilimtoa.
Aliniwishia mtu wa 8 years, imagine.
Hey, jamani, hata kama hey, Jesus.
Eh,
Anyway, mimi Malaika, kuna watu wanasema sijui unataka upandishe mwingine, ni time yangu imeisha, but anyway, mimi kitu naweza waambia wewe na Freddy,
ndio. Ni nani alikuwa anataka kupanda? Sijaona mtu ambaye anataka kupanda. Hebu mtu andike hapo anataka kupanda, nitampandisha.
Na kuna linki hapo hivyo. Juu usitoke kama hakuna mtu anataka kupanda.
So mi
Mm?
Okay. So mi nilikuwa nasema hivi, I think kitu naweza wacha naye ya mwisho, nyinyi na Fred tunawapenda sana, na kitu naweza waambia mjiweke kwa maombi, basi kama Mungu atakubali mrudiane itakuwa vizuri, lakini isikuwe decision yenyu ama ya watu.
Ndio, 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 ndio.
Na tunaiombea na mkae mkijua kuna watu wamekuwa wakiombea hii kitu, so msidhani mko nyinyi peke yenu. Nyinyi mnaweza make your own decision, but maombi ya watu wawili watatu inaweza guza Mungu. So ni nyinyi muombeane, then you never know about tomorrow. Mnaweza kuwa mko pamoja, utakataa hivyo, kesho tusikie tuko na harusi hiyo Disemba, mtafanya nini? Ni kazi ya Mungu hiyo.
Kuna afande Emily anasema anataka kupanda. Ako wapi? Kuna watu wanasema afande Emily anataka kupanda.
Oh,
Mwambie ataipu hapo chini.
so nishuke.
Mwambie kwanza ataipu hapo chini kama anataka kupanda. Alafu ndio nini juu hii ni nini by the way, sijawahi jua kama unaweza weka nini kupandisha watu. By the way nitakuwa nikifanya hivi juu tutakuwa na so many discussion, mambo mengi yani tutaelimishana and najua tutaendelea vizuri sana. Aandike hapo hivyo asema anataka kupanda. Malaika amecheza kiyeye surprise ni kesho kwa Apostle na kwa live ya Malaika.
Anyway,
Ah, ah. Jamani, yani watu bado wako na doubting them as eh? Kuna watu by the way walikuwa wamependa ndoa yetu sana.
Mtu anasema, "Hello Malaika, can you please send something to your YouTube to buy Doreen, to buy her soda?"
Yeah.
Hey, kuna mtu anataka kunibaia soda.
Yes. Nini, weka namba, nini, andika namba yako hapo hivyo nini akutumie.
Hey,
Rosi, yes, mtumie kabisa. Weka namba yako hapo mtu akutumie.
Rosi, wacha ni type 0729 21 08.
Yes. Itaipu hapo hivyo. Rosi, chukua namba ya nani ya Doreen, nini yake iko kwa mitandao by the way. Umtumie kakitu hapo hivyo utafanya vizuri.
Wacha niseme, wacha mtu aniandikie pale, hey, nibaie mtoto wangu maziwa. 0729, mtu atype 0729 21 08 71.
Wacha niweke. Ati umesema namba yako ni gani?